Ni kwa nini? Ni kwa sababu siku ile mmechagua Rais William Ruto, uchumi haukuwa mzuri na uchumi haukuwa umeharibika kwa sababu ya utawala wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Mwai Kibaki pia alifanya kazi kubwa sana, lakini nchi yetu ilipata matatizo ya ugonjwa wa COVID-19 ambaye ilifunga biashara na uchumi kwa takriban mwaka moja na nusu. Hatukuwa tunafanya kazi, hatukuwa tunatoka nyumbani, biashara zetu zote zikafungwa. Hiyo ndio iliharibu uchumi. Na hii miaka miwili William Ruto alikuwa anakazana kujaribu kufanya ile kazi ambayo at least itaanza kufufua uchumi wetu. Ndio umeona ya kwamba ile shilingi ya Kenya ambayo ilikuwa hafifu imepata nguvu kiasi. Shilingi ya Kenya ikipata nguvu ni kusema ya kwamba gharama ya maisha kwa mwananchi inakuwa afadhali kidogo. Ile dola moja ilikuwa inanunuliwa na 165, 167 shilling, leo hii 127, 128 shillings per dollar. Vile vile maziwa ilikuwa 33 shillings, 30 shilling 2022, tumepandisha KCC sasa inanunua na 50 shillings, na bado tunasukuma ndio iende juu. Kahawa kwa wale sehemu yetu ambayo inakuza kahawa, kahawa ilikuwa 50 shillings a kilo, tumepandisha kupitia fertilizer ambayo imepunguzwa bei. Sasa kahawa inatoka 120, 130, 140 hata 150 shilling. Kwa hivyo kuna kazi ambaye already tumefanya, na kwa sababu uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kufufuka, sasa ile kazi imebaki ni kuongeza stima, kufufua barabara, na hii barabara yetu contractor amerudi wiki hii, si ni kweli? Na nimeambia na wewe mheshimiwa, nimewaambia hata usiwe na wasiwasi, hii barabara itajengwa na itakamilika, na mimi ndio nitakuwa nakuja kuinspect every 3 weeks. Every 3 weeks mimi nakuja hapa. Na kama mimi nakuja every 3 weeks, Mheshimiwa George Gachagua anakuja hapa every week. Na sasa tuko na pesa ya kutosha, huyu contractor hatoki site, kwa sababu tunataka ikamilishe hii barabara ianze kutumika, ianze kuleta mazao kwa hii soko ambayo tunajenga. Watu wetu mnasikia hiyo mambo? Hii Nyandarua imebaki nyuma kidogo mambo ya stima. Ndio unaona Rais William Ruto amesema ya kwamba program ambayo inaendelea sasa hivi ya 1.6 billion ya kuongeza households ama nyumba 14,000 mpya hapa Nyandarua, amesema hiyo pesa pia iongezwe hata zaidi. Here in Ndaragwa alone, out of the 1.6 billion shillings we are spending at the moment to connect 14,000 households, part of that money, 320 million for 3,000 households, iko hapa Ndaragwa constituency. Milioni 320 kuongeza nyumba zaidi ama boma zaidi ya 3,000 hapa Ndaragwa. Na rais ameniamrisha nitafute waziri na PS wa stima tuongezee huyu mheshimiwa hiyo pesa by another 100 million. Tuongeze pesa ya stima ndio kila mtu apate stima. Tuongeze ama tusiongeze? Kwa hivyo barabara na stima na kutafutia vijana kazi, hiyo ndio agenda sasa imebaki kwenda mbele. Tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Turute wira kana murenda siasa, murenda wira. Wangapi wanasema tuendelee na kazi Kenya hizi? Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Mimi nitarudi hapa nisalamie rais, nisalamie rais, nisalimie rais. Wangapi wananituma na salamu ya rais?
Asante sana. God bless you.